Mtazamaji, bado tunaendelea na mazungumzo yetu tukiangalia mustakabali wa taifa hususan kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika nchi yetu ya Kenya. Na jana hotuba yake ya rais pia inachangia pakubwa mada yetu ya leo katika siku ya leo tukiangalia waziri na wizara. Ndio mada yetu. Kuna swala limekuja hapa kutoka kwa Diana akizungumza na kuona baadhi ya majina yameteuliwa tena kivyake, anasema hajalielewa kwa sababu anayefukuzwa arudishwi.
Naam. Rashid, iko mambo mawili katika hilo swali, ya kisiasa, kisheria.
Naam.
Kisiasa wacha nisizungumzia sana, labda Javas atatusaidia kisiasa kama ni kama mchanganuzi, lakini kisheria, jina ambayo unatumia katika mazungumzo yako ni ya muhimu sana.
Kama mchanganuzi wa masuala ya siasa tuambie.
Mheshimiwa Rais alitumia jina dismiss. Dismiss. Sijui kama ni by design ama kwa hiari yake ama alijua ama alikadiria itoke hivyo hivyo ama ilikuwa kimakosa. Kwa sababu katika kipengee cha 152 cha katiba ambayo inampa rais nguvu ya kuteua mawaziri na kuwatuma katika bunge ndio wapigwe msasa. Hiyo kipengee hiyo hiyo inaongelelea kuhusu uachichaji wa kazi wa cabinet secretaries, maminista. Na hapo katiba kimakusudi zaidi, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiko kwa katiba ambacho sio makusudi, wametumia jina dismiss. Na wakasema cabinet minister anaweza akakuwa dismissed na president ama rais ama kwa mapendekezo ya bunge. Bunge wakipeleka mswada wanaweza pendekeza rais amwachishe cabinet minister fulani kazi. Dismiss. Pia hapo hapo katika kipengee cha 152 kinasema itakuwa vipi ama cabinet secretary atakuwa dismissed akifanya jambo gani? Mambo matatu. Kama atafanya kitu inaitwa gross misconduct, atakuwa na tabia ambayo ni gross sana, hivi kwamba hiyo tabia imezidi sana katika maadili ya watu na vile sheria inasema. Kitu cha pili, amekiuka sheria. Amekiuka sheria, katiba haswa. Ya tatu, amefanya crime under the national or international law. Hivyo kwamba amefanya crime hapa ama international.
Kwa waliokuwa dismissed katika hizo tatu, kuna mojawapo unaiona ama ni fikra za rais?
Sasa ndo sasa nataka niingie hapo.
Naam.
Kunayo doctrine ambayo Javas alisema, pleasure doctrine. Kwa siasa sana sana ipo, lakini kwa sheria tunayo, lakini tunaita discretion. Sasa rais ako na discretion, hiari. Kwa hiari yake anaweza akateua yeyote, uwe uko na maadili ama uwe hauna, uwe uko na stakabadhi, uwe hauna, ni hiari yake. Akishafanya hivyo ni hiari yake pia kukuachisha kazi, lakini alifanya dismiss. Hivyo kwamba mimi nikimalizia nasema hivi, hili jina ya dismiss hakuna venye anaweza warudisha.
Lakini umesema ana hiari.
Ana hiari.
Lakini pia dismiss hiyo ukasema kuna vitu vitatu vinachangia, na nikakuuliza katika lile lililovunjwa kuna mojawapo ambayo inawaegemea walio ipo,
Naam. Naam. Sasa kwa sheria ziko vitu zinaitwa ni mtazamo wa rais, lakini ipo vitu zinaitwa jurisprudence.
ama alikuwa ni mtazamo wa rais?
Sheria ama katiba haikuangazia ama haikuforesee haya mambo yanaweza yakatokea kwamba president anaweza akadismiss bila kutumia haya mambo matatu.
Mambo
Sasa alidismiss, hakusema kama hawa watu walicommit crimes under national international law, hawa watu walifanya gross misconduct, ama hawa watu ni bunge ilinipendekezea. Sasa hapo itabidi tupate uamuzi serikali.
Amesema kweli. Na sisi wote kama wanasheria kuna mitazamo tofauti ambayo wote tunaweza changia pale. Na ni kweli kwamba kuna zile miguu ama kuna ile miguu ambayo ama limbs or what you can say grounds for dismissal ambazo ziko kwenye katiba. Pale ambapo Mheshimiwa Rais aliweza kuwafuta kazi ama kuwakimbiza vile Diana anasema kuwafurusha, Hakuweza kutaja iwapo kuna moja ama zote kuwa zimekiukwa na hawa mawaziri wote. Kwa hivyo kule kuwatimua ama kuwaachisha kazi, kwanza huende kawa na alikuwa na nia ya kuweza kubuni baraza jipya la mawaziri kwa misingi ya malengo yake ya uongozi. Kwa sababu hakukuwepo na ile dhambi aliyotaja kwa jina kwamba alikeuka sheria fulani. Na kumbuka kwamba ile hiari ambayo tunazungumzia ya Mheshimiwa Rais kuweza kutimua, kwanza aliwatimua kwa hiari, lakini kama ni kumtimua waziri kwa misingi ya yale makusudio ambayo yapo kwenye katiba, ni lazima dhambi hiyo iweze kutajwa.
Naam.
Na kwa sababu haikutajwa, haiwezekani, kwa sababu unajua katika mambo ya natural justice nasema kwamba mtu yupo innocent until proven guilty, kwa sababu dhambi ile bado haijalimbikiziwa mtu kwa njia ambayo inaweza dhihirishwa kisheria.
Naam. Aha. Namuona hapo Diana
Hata
ameinua mkono, nilikuwa nataka
ticha mimi kama rafiki wa kama raia wa Kenya na wakili pia, sengine nakuanga wakili Rashid, mimi ni wakili wa High Court.
Na Diana, nikupe fursa uweze Naam. Naam, naam. Na ndio maana nimekualika, nimejua yote yote yanisaidia.
Article 152 ikisomwa pamoja na 153. 153 is decision, responsibility and accountability of cabinet secretaries. Mawaziri are individually and collectively accountable to the president.
Response.
Alikuja na akasema mbele yetu sisi wa Kenya, na sisi by the way tunapenda kusikiza rais sana. Siku hizi akiitana press conference tunaachana kwanza, tunangoja sababu yeye ndiye pilot wetu, rubani wetu vile anatupeleka. Akasema after appraisal of the performance of cabinet nimedismiss. Dismiss in English, Kiswahili inaweza kuwa fukuza, futa, toa, ondoa. Collective appraisal of performance of cabinet, which is answerable collectively and individually. Na akabakisha Waziri Musalia Mudavadi. So lazima aliangalia akaona Musalia Mudavadi aendelee na kazi, au wengine nimefukuza, nimefuta. Again linked to 153. Kusema ukweli, watateuliwa aje? Watateuliwa aje tena by the same
Na Diana anasema Diana
Kwa hiyo ukitumia kipengee Diana, ukitumia kipengee cha 152 na 153, hata ule uhuru ambao anao yeye kama rais, hata kama angeutumia, hawezi utumia kwa watu ambao ameweza kuwafuta na kuwafukuza.
supervisor? Ye mwenyewe ndio hivyo.
Ndivyo unavyomaanisha. Sasa ikiwa sheria umeweza kuifafanua namna hiyo, nani ambaye sasa hivi anaweza kuzuia kile ambacho nadhani kinastahili kuzuiliwa kwa wale ambao wameteuliwa tena? Ni kamati ya uteuzi ama tungesubiri bunge likipewa yale majina kabla kusoma, wabunge wangesema kweli unatusomea majina lakini kuna mmoja hivi na hivi na hivi, ama ni wapi ambao tutasubiri?
Matumaini yangu ni kwamba katika bunge hili litaweza kuwasilishwa kama pingamizi kabla ya hata kuconsider ile list. Wale ambao watakuwa wanatoa maoni yao, sababu si vizuri tutumie pesa kidogo ambayo tuko nayo. Unajua hatuna ushuru mingi na deni ni kubwa. Ile rasilimali tuko nayo, it should be very targeted. Saa hii si wakati wa kurusha mishale tu kulenga bila kufikia.
Aha.
Kurusha hiyo.
Aha.
Kurusha bila kurusha bila kulenga. Lazima tulenge ndipo. So hiyo ni jambo ambalo linafaa kuwasilishwa tayari na wabunge. Wasipowasilisha, ni nani walitufikisha hapa? Si ni raia wa Kenya? Sisi kama raia tutawasilisha. Na mara nyingi bunge isiposikiza, unajua kuna mambo mawili. Kuna hiyo ya kwanza kwamba bunge inafaa kuraise hiyo kama objection na irudishe list iweze kubuniwa mara ya pili. Lakini ya pili, mahakama ilisema national government, governor, president, speaker wa county assembly, speaker wa national assembly hafai kukubali list ambayo haijafikia thuluthi zaidi ya thuluthi mbili, hii haijafikia.
Hii haijafikia hata kidogo, so it should not be considered. Na sababu tunataka kuwa nchi ambayo inaongozwa na katiba,
Naam.
Isiwarudishe tu, wabuni tu vizuri, kitu smart, kitu smart.
Na kuna kitu ambacho Javas nitakuuliza kwa sababu nafikiri kwamba tunapokuwa tunazungumza hii hoja tayari kumetolewa utaratibu na ambao umechapishwa kwamba kamati ya uteuzi wa bunge ishaweka orodha yake kwa watano watano kuanzia tarehe 1, 2, 3, 4, kumaanisha kwamba hii shughuli itasonga.
Naam.
Na kuna baadhi wanahoji kwamba hata katika historia yetu ya Kenya kuna watu ambao washawahi kufukuzwa ama kufutwa unavyozungumza, na wapo katika na wakarudi wakashikilia nyadhifa tofauti serikali. Kwa hiyo nasema kwamba kuna watu wanahoji kwamba kinaweza kukufurahisha kipengee kwa jinsi ambavyo utakifafanua kwa upande wako. Na pia kinaweza kumfanya mtu mwingine akawa na uhuru wa kuteuliwa tena kwa jinsi ambavyo atakifafanua kwa upande wako. Nafikiri kwamba ni baadhi ya mambo ambayo lazima yaje afanyiwe kazi huko mbele katika katiba yetu ya Kenya.
Rashid, nitajibu hivi na nakubaliana na kakangu hapa Diana kwa mambo na wosia ambayo amepeana.
Kaka.
Lakini kumbuka kuwa hata wale ambao wanaenda kupiga msasa hawa waliopendekezwa, kumbuka wengi wao ama karibu wote pia wana dosari, sio wasafi. Ndiposa utawala wetu una shida kidogo, kwa sababu mnataka kupiga msasa wale ambao mnategemea kwamba wawe wasafi, lakini nyinyi wenyewe pia sio wasafi. Kuna shida pale. Kwa hivyo Rashid, mimi nasema hivi, kile ambacho inafaa tuweze kufikiria, kujadili kwa kina ni kwamba hata kama watu ama baadhi ya wale waliopendekezwa ama viongozi ambao wanataka kuwania viti vya ubunge ama madiwani wana dosari ama upungufu, je, upungufu huo ni kwa kiasi gani na huenda ukazuia wao kutekeleza majukumu yao kwa njia ambayo inatosheleza wananchi? Na suala la kuweza kutumuliwa kwa mawaziri hapo awali, kulikuwepo na matarajio ya kina, ile ambayo katika sheria tunaita legitimate expectation ya wananchi kwamba kwa sababu wametimuliwa hawatorejeshwa. Hiyo ndio ilikuwa makusudio ya kina ya wananchi. Lakini kuna wengine ambao pengine
Lakini rais naye akaona kwamba kuna wengine ambao wana uwezo wao ama utendakazi wao ulimridhisha, na akaona kwamba kwa yeye kama rais.
kwa yeye mwenyewe na pengine kwa sababu hiyo akaweza kuwateua warejee na kuwapendekeza tena kwenye bunge, lakini pengine ni kwa sababu jogoo hafi kwa utitiri. Sasa ndio pengine baadhi ya pengine ya upungufu wa fulani, pengine mheshimiwa anaona kwamba, mheshimiwa rais aliona kwamba japokuwa pengine kuna upungufu kidogo, lakini upungufu huo haumzuii pengine kutekeleza majukumu ya wizara ambayo nitampelekeza.
Kabisa. Naam, kuna uwezekano labda pengine, maana kuna uwezekano wa kuwa na baraza la mawaziri atakaoteuliwa ambalo litaridhisha kila mtu.
Hapana.
Kuna uwezekano kweli kwamba itajwe na kila mtu aseme hii iko sawa, kwa sababu hata hii lile ambalo liliweza kuvunjiliwa mbali, hata wakati lilipoteuliwa kuna baadhi walikuwa kwa hawajaridhika nalo
Hamna.
Kweli kabisa.
Lakini Rashid, hamna kwa sababu hiyo ndio maana ya demokrasia, kwamba wengi wape, wachache watakuwa na siku nyingine.
kwa asilimia kubwa tu.
Lakini niruhusu niseme hivi kidogo, sijui kama nitatofautiana na dadangu na kakangu hayo mambo ya rais kuteua na jukumu la bunge. Niseme kwamba rais mpe alisema jana, alitusikiza na akatusikiza vizuri. Akafanya kulingana na yeye vile alisikiza tulisema, akafanya. Mpira akautuma wapi? Bunge. Sasa hawa wabunge ni hiari yao ama ni kwa mapendeleo yao, wakitaka kutumika ama wakitaka kufanya vile ambao walifanya wakati tulikuwa tunapitisha finance bill ikaangushwa, wafanye hivyo hivyo, lakini wakae wakijua wananchi bado wapo, lakini wako na nguvu sana sana ya kuweza kuambia Mheshimiwa Rais, sisi sheria tunajua inasema hivi, you dismissed. Sheria pia inasema hivi, hatufai tumkubalie mtu ama tukupendekezee uteue mtu ambaye sheria inasema hafai. Sisi kwa sababu tuko independent tumesema hawa fulani na fulani na fulani hatumtaki.
Alafu rais ataleta wengine. Hamna mbio kwa sababu ni uongozi wa nchi na lazima tuipate na tuipate kabisa. Hivyo namaanisha ya kwamba tuko kwa wabunge. Rais alitekeleza jukumu lake. Sasa wabunge ni inabidi wao wacheze mpira wao kulingana na katiba. Wasisikize executive ama judiciary. Wao katiba imewaambia independently discharge your duties. Hii list iangalieni kwa makini. Na Mheshimiwa Junet tuliweza kumsikia jana majuzi. Alisema list ambayo italetwa na rais, wale ambao wataletwa wajitayarishe, tutawaweka wazi bila nguo. Hivyo ndo alisema. Mimi nikafurahia sana, nikasema basi sisi hiyo ndio njia inastahili.
Hiyo ndio njia inayostahili kufuatwa.
Sasa hatutakuwa tukimlaumu Mheshimiwa Rais sana, tutakuwa tunasema bunge iliangalia na ikaangalia kwa makini sana. Wewe ulitemwa na ulitemwa kwa sababu fulani na fulani, na tuko na access to information na bunge itatupa.
Na pia wabunge wanaweza kuwa nuru akisema kwamba kweli wewe labda pengine lilivunjwa bunge kwa sababu ya ile heka heka iliyokuwepo nchini Kenya, lakini labda pengine wewe uko sawa, kwa sababu tuna shida, uendelee.
Hata
Diana, hiyo pia inaweza kufanyika bungeni. Kama wabunge tuna kwamba kweli heka heka hii pia ilimfanya Javas naye akaambiwa aende kwa kile kivumbi, lakini tukimwangalia Javas na uadilifu wake na uwajibikaji wake, labda ni mtu mtendakazi.
Unajua mamlaka ama authority is temporary, lakini uraia wetu hiyo tutakuwa nayo ni daima na milele. Uhuru alikuwa rais, sasa ni raia. Akizungumza ni raia. Na kama raia nikifanya jambo, na uangalie vile serikali, nikifanya makosa saa hii, hawatangoja tuende huko, watasema hii ni unlawful. Article 3 kipengele cha 3 cha katiba kinasema anything that is done that is contrary kwa hii katiba ni unlawful. Kwa hivyo haina haja rais ateue kwa njia ambayo haifai alafu iende ikasafishwe ama inyoroshwe na parliament. Kila mtu, it is personal responsibility, anafaa kurekebisha mahali ako, na inafaa ifike mahali bunge kwanza inafaa itume kwa their legal team iangalie tumefikisha constitutional threshold, ndio sasa tuanze ku debate. Hawa walioteuliwa wanaleta hadhi, wanapendekeza, tunajisikia kama Wakenya hawa ndio wanafaa. Na mimi sijui kwa nini kuna watu lazima wakue kwa serikali. Unajua hii serikali hata hatusumbuki, tunawajua. Kuna majina mbili tatu wameweka hapo, you at least hata naenda kusoma. Ah, huyu ni nani? Rashid Jenga. Huyu ni nani? Si ule wa Citizen. Watu wageni tunaenda kuangalia qualifications zao, mambo kama hayo. Hiyo ndio Kenya tunataka. Na kama tumejaribu, ni watu wamekuwa uongozini miaka nenda miaka rudi, si ujaribu viongozi mahali pengine.
Na kama kuwepo kwa mtu katika nyadhifa ya uongozi wakati mwingine inategemea na utendakazi wake. Kwa hiyo tatizo si kwamba amekuwepo sana, utendakazi wake ukoje. Nafikiri ndio jukumu la bunge. Kuna mwingine anaweza kwa mara ya kwanza na pia akaboronga utendakazi. Kuna mwingine akawekwa kwa muda mrefu.
Anaweza, lakini kumbuka Gen Z inasema sisi wazee, hata mimi Gen Z niweka kwa wazee. Tumekuwa na tatizo ya kufanya mambo the same same way na kutarajia mabadiliko hayaji. Tulitumai kwamba kutakuwa na
Badiliko.
mabadiliko. Hatujaona hayo. Na kama ni hivyo, kuna gavana wengi sana ambao hawako mamlakani. Si hata basi mtuletee scorecard, na siku hizi tuko kwa space kila mahali, utuambie ninafikiria Javas alikuwa gavana, mambo kama hayo.
Lakini
Yangesaidia.
naam, kuna swali moja ambalo nataka kuuliza ambalo limezungumzwa na nafikiri kwamba rais mzuri ni andaye anasikiliza, si ndivyo Javas? Lakini rais hawezi sikiliza kila mtu. Yaani katika falsafa ya uongozi unasikiliza, lakini huwezi kusikiza kila kitu. Unaweza kutimiza, lakini huwezi kutimiza ombi la kila mtu. Kuna mwisho wa kuisha unawewe kama rais ukakaa ukasema kiapo nilichokula kitanihukumu mimi kama nitakuwa sijafanya bacha. Lakini na fursa ya kusikiza wananchi ambao nawatumikia katika hili taifa. Na mahali tulipo ni kwamba haya ndio mimi nimeona kwamba ndio sahihi. Mwingine naye achukulie hapo kwake, angalie Vipi atakaofanya? Je, kwa wale wabunge wetu kwa hivi sasa tuwatwika jukumu la kwamba wakaiangalie orodha waipige msasa kwamba hawa wanastahili waje ama wasije, ama tuwapa changamoto ya kwamba kaeni na muwapige msasa vizuri, akinukuu kauli ya mbunge Junet Mohamed, muhakikishe kwamba ni atakayeidhinishwa ni yule ambaye anastahili kuidhinishwa.
Kuna mambo mawili pale, Rashid, mambo ya kisheria na mambo ya kisiasa. Kwanza, kisheria na kikatiba. Ukiangalia hata ibara ya 259 ile ambayo inatoka about construing of this constitution, inafaa katiba hii iweze kusomwa, kueleweka, kutathminiwa kwa njia ambayo inasaidia kuboresha utawala na uongozi bora chini ya mfumo wa sheria, haki na kweli. Hayo ni majukumu ambayo kamati ya bunge ya uteuzi inafaa iweze kuangalia kwanza misingi ya kikatiba na kisheria. Pili, jinsi ambavyo tajriba ya hawa waliopendekezwa inaambatana na wizara ambazo wameweza kupendekezwa kama mawaziri. Lakini mbali na hayo, kumbuka kwamba kuna msukumo wa kisiasa. Sasa hivi baadhi ya wale ambao wamekuwa katika upinzani hawako hapo kwa sababu Rais William Ruto aliwahitaji. Ni kwa sababu
Katika leo siasa kuna kauli nitaka nikuchezee. Nimependa kwa umeweza kuzungumza kisheria, kisiasa. Kuna kauli nitakuchezea baada ya kwenda kwa John Wanyama, alafu hiyo kauli ndio itakuwa inatufungulia mada ya kwamba je, kuna mkono wa kisiasa hapa ndani katika uteuzi ama hakuna katika mkono wa siasa. Javas ameleta hoja ambayo nataka kuijadili, kwa hiyo twende kwake John Wanyama, alafu baadaye tukirudi, mwelekezi wangu tukitoka mapumzikoni utanipa sauti ile ya katibu mkuu wa chama cha ODM, alafu baadaye tutaanzia hapo katika mkondo wa kisiasa. Lakini John Wanyama, wakazi wanasemaje mahali ulipo kuhusiana na orodha iliyopendekezwa na Rais William Samoei Ruto katika baraza la mawaziri?
Naam, Rashid, kuna maoni tofauti katika kaunti ya Uasin Gishu na wengi ambao hapo jana walisherehekea baada ya rais kutangaza majina ya mawaziri hapo jana, na wakazi wako hapa, pengine tusikie tu wana yapi ya kusema kuhusiana na orodha ya mawaziri ambayo ilitolewa hapo jana na rais. Unaitwa nani ndugu yangu? Maoni yenu ni yapi?
Naitwa William Cheraisi. Nataka niseme kwamba tumeshukuru Rais na Baba kwa kuunganisha nchi, na vile tulikuwa tumesema tunataka serikali ya National Unity. Tumefurahi sana kwa sababu nchi imetulia na Wakenya wote wameletwa pamoja na tunafanya kazi. Tunataka kuambia Rais asante sana na Baba. Ya pili, kuna wale mandugu zetu tuliona labda hapa North Rift walisahaulika kidogo Baringo. Tulikuwa tunaomba Rais pia aweze kukumbuka Baringo, na tumshukuru kama wakaji wa North Rift ya kwamba tunakupea support kwa kupea ndugu yetu Felix Kosgei ambaye ni public service aendelee na kazi, na vile amempea nafasi aendelee. Tunataka Felix pia akaribie nyumbani na tufanye kazi wote, na sisi kama wakaji hapa tumefurahi sana kuleta ODM. Unajua ile ODM ya zamani sasa imerudi na nchi imerudi, so tunasema asante sana, na ukumbuke watu ya Baringo na Felix Kosgei aendelee kufanya kazi.
Asante sana ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Collins Lujuria, mimi ni mkaaji hapa. Niko na maneno mawili tu nataka kumwambia ndugu yangu Mheshimiwa Sifuna ambaye alisema hayo maneno yenye rais alisema si vizuri, lakini tunataka tumpongeza rais na pia Mheshimiwa Murkomen akumbuke vijana. Asante sana.
Okay, naam, ndugu kuja hapa.
Kwa majina naitwa Dylan Kiptoo. Mimi sina mengi ya kusema na kuna mambo matatu ya kusema. Ya kwanza, nataka kumshukuru rais wetu kwa kutupea amani na kujumulisha kuboresha huduma katika hii nchi yetu ya Kenya. Mimi kama kijana namshukuru kwa kuwateua CS wengine wapya wenye wamekuja katika nchi yetu ya Kenya hivyo. Ya pili ni ya kwamba wamchagua CS Murkomen, nataka asaidie vijana na azidi kusaidia na aboreshe na nini, aboreshe na hudumishe kazi ya vijana na tuzidi kuendelea. Ya mwisho ni kuwa nasisitizia nikisema mtu kama Sifuna, hiyo ni personal issue yake hivyo, achane na rais, afanye na kazi yake hivyo, asiingilie maneno ya rais. Rais sisi kama Gen Z ni sisi wenyewe ndio tunaamulia hiyo kazi na tunampea masharti yenye nafaa afuate. If Sifuna ifaa aingilie kazi ya rais yako na mpangilio yake and he has his orders to follow. And
Naam, ndugu yangu.
Mimi naitwa Vincent Rugut, mimi ni mkaaji wa Eldoret. Nashukuru rais kwa kumchagua tena kumrudisha Kipchumba Murkomen kwa kazi. Tunaambia Kipchumba Murkomen aendelee na kazi. Tunangoja tu a book flight aende France, aende ashughulikie mambo na Paris. Na sisi hatuna neno, sisi kama Gen Z tunashukuru rais sana Kwa kutoa watu ambao hawakuwa wanafanya kazi na kuweka watu ambao tunataka tuone kazi yao. Tunaambia Edwin Sifuna awache maneno ya rais. Hiyo pengine alikuwa anaambia familia yake.
Kwa majina ni Willy Koech. Ningependa kuchukua fursa hii ili niweze kushukuru sana President wa nchi ya Kenya kwa kufanya kuunganisha serikali ya Kenya mzima. Tumeshukuru sana kuona Papa amekuja, na tunashukuru tena Papa kwa sababu yeye alichagua amani, akaongea na rais na amani ikarudi Kenya. Tungependa tena kushukuru Mheshimiwa Rais jinsi vile amepanga kama North Rift na South Rift.
Naam.
Tunaona kule South Rift, tunaona kuna Chirchir katikati, kuna Felix Koskei ambaye ni mkubwa ya wafanyikazi.
Naam.
Pia tunashukuru kuona, nikimalizia, nimefurahi sana kurudisha Murkomen kwa kazi.
Ukimalizia. Asante sana ndugu yangu, ukimalizia hatuna muda.
Basi asante sana, naitwa Belia. Mimi kama kijana, kama Gen Z, nimefurahi sana kwa ile kazi ambayo rais amefanya. Wale mawaziri wote ambao wamechaguliwa kama Kipchumba Murkomen amepewa kuwa wa mchezo, na sisi kama Rift Valley tunajulikana ulimwenguni kote kwa mambo ya michezo, na mimi kama kijana nimefurahi sana, na naomba rais, wale wabunge wapitishe au waziri, kazi ifanyike Kenya, pesa ikuje kwa wananchi. Asante sana.
Asante sana. Vile umeweza kusikia ni muda tu hatuna, lakini tuna wananchi wengi wangependa kuzungumza hapa. Wanasema kwamba wana furaha kwa yale ambayo yaliweza kufanywa na rais hapo jana, mawaziri ambao waliweza kutoka mrengo wa ODM, wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu pia wanasema kwamba waliweza kufurahishwa na uamuzi huo wa rais, na wanasema kwamba wanangoja tu basi waingie serikalini na kuichapa kazi. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, tutarejea hapo baadaye na Rashid ataendelea na mjadala huu.